A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kukumbushana leo ningependa kuzungumza kuhusu wanawake. Amesema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Baqara aya 223 baada ya bismillahir rahmanir rahim. Nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wabashiril mu'minin. Wanawake wenu ni mashamba yenu, yani wake zenu ni mashamba yenu. Kwa hivyo yaendeeni mashamba yenu kama mpendavyo, na tangulizeni matendo mema kwa ajili ya nafsi zenu, na mcheni Mwenyezi Mungu na jueni kwamba hakika mtakutana naye siku moja, na wape habari njema waumini. Tukiangalia tunaona kama Qur'an haikuacha kitu chochote katika kumlea mwanadamu ama katika kumlekeza mwanadamu. Hakuna kitu ambacho kimebakia. Imegusia nyanja zote. Katika nyanja ambazo zimeguswa ndani ya Qur'ani ni mwongozo wa kiroho kwanza. Qur'ani imekuja kutuongoza kiroho. Hudal linnas, Mwenyezi Mungu anasema kutuongoza kwake tuweze kumjua yeye kiroho. Alafu pili ni mwongozo wa kimaadili, tabia njema. Na tatu ni mwongozo wa kijamii. Vipi utaweza kuishi na huyu? Vipi utamchukulia huyu? Vipi mkubwa wako utakaa naye? Vipi mdogo wako utakaa naye? Mzazi utakaa naye vipi? Mtoto utakaa naye vipi? Na mwisho ni mwongozo wa kimwili. Hilo pia, jambo kama hilo Mwenyezi Mungu hajalisahau wala hajaliacha. Amegusia kila kitu ndani ya Qur'an. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu anatupatia mwongozo wa kimwili. Sisi wanadamu tumeumbwa na hisia za kinyama. Hisia za kinyama kusema kuwa hatuwezi kukaa bila kujamiana, bila kufanya tendo la jimai. Na mtu yoyote yule ambaye atadai kuwa yeye yuwakaa muda mrefu bila ama hafanyi kabisa tendo la jimai, huyo lazima tumtilie shaka, kwa sababu binadamu tumeumbwa na matamanio. Roho za kinyama, yani roho za matamanio, kutamani kufanya tendo kama hilo. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatupatia mwelekezo wa mume kuweza kufanya tendo lile na mke wake kwa njia ile ambayo Mwenyezi Mungu yuaitaka. Amesema kama wanawake wenu ni mashamba yenu. Wanawake wamelinganishwa na mashamba. Kila mtu anajua shamba ni kitu gani. Shamba ni sehemu ambayo mtu analima na akitarajia kuwa atapata kitu, akitarajia kuwa atapata mavuno kutokana na lile shamba. Hiyo ndio inaitwa shamba. Mahali ambako mtu yualima na yutarajia kupata mavuno kutoka sehemu kama ile. Kwa hivyo kando na starehe za kimwili, mwanamke kazi yake ni kuleta maendeleo, kuleta maendeleo. Maanake shamba litaleta maendeleo, litaleta mavuno ambao wanaweza kuwa watoto ama ataleta maendeleo. Tunaambiwa kama nyuma ya kila mwanamume mwenye mafanikio kuna mwanamke. Wengi wamegeuza huu msemo wakasema huyu mwanamke mamake, lakini anaweza kuwa mke wake. Anaweza kuwa mke wake. Kwa hivyo shamba ni sehemu ya kuleta mavuno. Mavuno ni kitu cha kuleta maendeleo. Kwa hivyo mwanamke ni mtu ambaye ni wa kuleta maendeleo. Mwenyezi Mungu amemlinganisha mwanamke na shamba kwa sababu kutokana na yeye yule mwanamume ataweza kufanikiwa, kupata mafanikio ima ya watoto ama ya kazi ama njia nyingine yote, lakini ataletewa mafanikio. Na anaitaka mafanikio mazuri, basi lazima achague shamba zuri. Mtu akitaka kufanikiwa, kwa mfano mimi nataka kwenda kulima mahali, lazima niangalie ile ardhi ambayo nataka kuilima, si ardhi ya mawe mawe, si ardhi ya changarawe, sio ardhi ambayo hailimiki, ngumu ama vipi, haina maji, kavu na kadhalika. Bali nitaangalia ile ardhi ambayo iko laini, iko receptive, yapokea vizuri mbegu na yatoa maradufu zaidi na zaidi ya vile ambavyo imewekewa. Kwa hivyo hapa mavuno aina ya kwanza ambayo tutaweza kuyachukulia ni mavuno ya watoto. Na si watoto tu, watoto wema.
Naambiwa wanawake ni mashamba, kwa hivyo tutarajia kitu kizuri kwenye shamba. Huwezi panda alafu kutarajia kitu ambacho hakina maana au kitu kibaya. Bila shaka mtu anaipanda ana matarajio mazuri ya kupata faida kutokana na lile shamba. Kwa hivyo ikiwa watoto wamelinganishwa na mazao ama na mavuno ya pale, lazima yawe mazuri. Kwa hivyo ili upate mavuno mazuri, kwanza shamba lenyewe liwe zuri. Usiende ukachagua kiwanja kwenye mawe, changarawe, kiwanja ambacho hakieleweki, alafu kisha uje upate mavuno hayaeleweki, uje uanze kulaumu kiwanja kwa sababu umpenda bei ya bure ama ya karibu na bure ya kile kiwanja. Gharamika katika kiwanja chako, chagua kiwanja kizuri. Kiwanja chako kikiwa kizuri, lima vizuri, pengine kulima kwa ng'ombe, kulima kwa mkono ama trakta na kadhalika, lakini lima vizuri, chagua mbegu nzuri za kuweka katika shamba lako ili uweze kupata mavuno mazuri. Katika suala la mwanamke, ili mwanamke aweze kukupatia mavuno yale ambayo wayatarajia wewe, mwanzo lazima uchague mwanamke mzuri. Nikisema uzuri, sizungumzii uzuri wa sura, kwa sababu wanasema beauty lies in the eyes of the beholder. Uzuri uko katika macho ya yule mtazamaji. Yule mtazamaji yule ndo anayejua ama anaweza kusema huyu ni mzuri upande huu ama ni uzuri upande huu. Mtu mmoja aweza kumuona mwanamke anavutia na yule mwingine akamuona, badili ya huyu mimi ninampenda yule mwingine, sura ya yule ndo nivutia zaidi. Kwa hivyo tuko tofauti wanawake, sura vile vile maumbile na kadhalika. Uzuri si uzuri huu wa jua ambao una count, bali uzuri unaohesabika ni ule uzuri wa ndani ya moyo, uzuri wa faida itakayokuja kutokana na mahusiano baina ya mume na mke. Uzuri ule ndo mtu ambao uangalie. Ukishapata shamba zuri ama mwanamke mzuri, shamba zuri lataka matunzo. Huwezi tu kupata shamba ukamwaga mwaga mbegu ovyo ovyo ukashika njia ukaenda zako, alafu kitarajia uje uvune ujaze maghala, hapo itakuwa ni suala la kirongo. Lazima uweze kulitunza lile shamba lako ndio ili upate mavuno ambayo yatakuwa ni yenye kukufurahisha. Ulilime vizuri, upande mbegu kwa utaratibu, si kumwagilia ovyo ovyo. Miti kama ni mimea itakuja mea ovyo ovyo kama utakavyomwaga. Ukizipanda kwa utaratibu fulani, vile vile zitakuja kumea, mimea itamea kwa utaratibu ule ule na mavuno yatakuwa ni yenye kupendeza. Ndio maana ukaona saa zingine wakulima ile ambayo imemea ovyo ovyo yatolewa mimea kama ile ili ikae ile ambayo imemea sawa. Kwa hivyo lazima shamba litunzwe na mimea ipandwe kwa njia ya utaratibu unaofaa ndio iweze kuleta faida inayotarajiwa. Kuna kulimwagilia maji lile shamba. Hatupandi ama mtu hapandi akashika njia akaenda zake akija aje avune. Hapana, lazima lipitie mara kwa mara na kulimwagilia maji ili liweze kutoa faida. Na vile vile mwanamke, unapomuoa mwanamke mzuri, ukamweka ndani ya nyumba, ukatarajia kuwa utapata chema kutokana na yule mwanamke, lazima wema huo uanze kwako wewe kama mwanamume. Lazima ujitume wewe mwanamume kumshughulikia yule mwanamke ndo ili yapatikane yale mazao unayoyatarajia wewe. Wataka yule mwanamke azae watoto wazuri, lazima mshughulikie, mpende, mpe zawadi za mara kwa mara, mfurahishe, usiwe mwenye kumkirihi ovyo ovyo, na yeye mwanamke atatoa zaidi. Kama tunaambiwa ardhi huwa ni karimu. Ardhi ukitia mbegu moja ya haragwe ama mbegu moja ya nafaka, basi itatoa mazao zaidi ya ile mbegu moja. Kwa sababu gani? Ni karimu. Kitu chochote karimu kinatoa zaidi ya kilivyopokea. Na hivyo ndivyo alivyo mwanamke. Mwanamke ni mkarimu kama vile ilivyo ardhi. Ukimfanyia jambo moja, huwa moyo wake ukishalainika wapata faida zaidi ya vile ambavyo umewekeza kwake. Alafu Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika hii aya kuwa yaendeeni mashamba yenu mnavyopenda. Yaendeeni mashamba yenu mnavyopenda, si vile ambavyo nafsi zenu zapenda. Mtu yazingatia kuwa kitendo anachokifanya leo anakitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnavyopenda, yani wakati wowote, time yoyote, mahali popote. Kuendea mashamba mtu anavyopenda, yani mahali popote, wakati wowote, time yoyote, mwanamke anatakikana awe mtiifu kwa mume wake. Mume anapomwambia acha kazi, kama hata kama ni kuku, mwache aungue.
Lakini nenda kamsikize mume wako. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu amemaanisha kwa mnavyopenda, temu yoyote, mahali popote, wakati wote, design yoyote, style yoyote. Mwanamke atakikana mume anavyotaka awe yuko submissive, mwenye kukubali. Kama mume wangu yataka hivi, lazima niweze kuridhia. Epua chungu chako. Yuwakutaka saa hii mwanamume hufai kusema ngoja nimalize hapa, hauna ruhusa hiyo kama mwanamke. Epua chungu chako, nenda. Yuwakutaka chooni, ufate chooni. Wakutaka jikoni, haya, ni chumbani, twende kazi. Yaani pale anapotaka design ile anayotaka. Bora iwe ni design ambayo italeta matunda. Matunda ama mimea yapandwa mahali ambako itamea, sio mahali ambako ni ardhi kame ama ardhi ambayo haiwezi kuregesha kitu. Anasema Mwenyezi Mungu katika hiyo aya, waqaddimu li anfusikum. Waqaddimu li anfusikum, na mtu azingatie kuwa kitendo kile anachokifanya leo anakitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ninachokifanya chochote nakitanguliza, ni kizuri nakipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni kibaya vile vile nakitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Faida yake ikiwa kizuri nitakwenda kuiona, na ikiwa ni kibaya kile kitendo changu, basi hasara yake nitakwenda kuiona vile vile. Kisha anasema wa'lamu annakum mulaqu, najueni kuwa mutakwenda nyinyi mutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Je, mtu anataka akutane na Mola wake katika hali gani, akiwa vipi? Kwa hivyo ndo maana waambiwa huku nyuma uko na shamba, lakini jinsi unavyolichukulia lile shamba lako, ujue utakwenda kukutana na Mola wako na hesabu za lile shamba utakwenda nazo. Yaani umezitanguliza kulingana na vile ambavyo umefanya, umetanguliza hesabu. Je, ni jambo ambalo litakuwa la kuridhisha kuonesha kwa Mola wako kama mimi niliyoyatanguliza ni haya, ama utakuwa waficha ficha ukisimama nyuma ya watu hutaki kuonekana kwa sababu umetanguliza mambo ambayo hayastahili kufanywa na mtu. Kisha anasema Mwenyezi Mungu anamalizia aya hiyo kwa kusema wabashiril mu'minin, na wape bishara njema wale wenye kuamini. Yaani bishara njema ni kuwa wao wameamini wakafuata maagizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi inshallah majibu yao yatakuja kuwa mazuri. Yale walioyatanguliza yatakuwa ni mambo mazuri. Yaani watakwenda kukuta mambo mazuri yakiwangojea. Lakini kama wao hawakuwa waumini, hawakufanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaamrisha wafanye, wamekwenda kinyume na vile, wametumia mashamba yao sivyo vile ambavyo walivyoamrishwa, basi wajue kama Mwenyezi Mungu pia watakutana naye. Umfanya wema, shamba lako unatumia vizuri, utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Shamba lako hujatumia vizuri, utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Kila unachokifanya unakitanguliza kule, chenda kukungojea. Hakuna kitu ambacho kitasahaulika. Hakuna hata kitu kidogo ambacho Mwenyezi Mungu atakisahau ama kitakuwa hakiko kwenye rekodi ya amali zako. Kwa hivyo mtu lazima azingatie kuwa ninachofanya hapa nafanya kwa ajili ya akhera. Nafanya, kuna siku nitakuja kukutana na Mola wangu. Je, nitakutana naye akiwa radhi na matendo yangu ama nitakutana naye akiwa hajaridhika na matendo yangu? Na wakati huo tukikutana na Mola wetu itakuwa hakuna ngoja basi nende nikarekebishe. Itakuwa hakuna ngoja niende nikafanye tena, ngoja nikabadilishe ule mfumo ambao nilikuwa niko nao. Itakuwa ndo wakati ushakwisha. Kwa hivyo huu ni wakati wa kuweza kuzingatia. Mwanamume azingatie jinsi anavyoishi na mke wake, jinsi anavyomchukulia mke wake, jinsi anavyomwendea mke wake, kwa sababu kila kitu anakitanguliza yeye mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningependa kujihusia mimi na kuwahusia wenzangu mnaosikiliza kuwa tuzingatieni sana maneno ya Mwenyezi Mungu na tuweze kuishi ndani ya mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu, wala tusipite hiyo mipaka, kwani tutakwenda kuulizwa na yale tunayoyatanguliza tutakwenda kuyakuta. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia na wenye kufuata maneno mazuri katika yale tunayoyasikia na wenye kuyaacha maneno mabaya yasiyofaa katika yale ambayo tunayasikia. Mwenyezi Mungu atuongoze kwake, akubali swamu zetu na swala zetu na dua zetu, atuongoze katika njia yake inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.